You are useless. You can get a job down here cleaning toilets.
I'm sorry. I don't know what came over me. Please let me fix it.
How about it?
So I can break it again.
Yeah.
Yes, hii ni 1 Minute Unlock na kwa sasa ni Movies Updates. Na movie ambayo tunayo kwa sasa ni Venom Let There Be Carnage. Huu ni mwendelezo wa movie ya Venom ambayo ilitoka mwaka 2018. Tafsiri yake ni kwamba hii movie unaweza iita Venom 2. Neno Venom linamaanisha sumu, ambapo kwenye Venom ya mwaka 2018 tafsiri yake ni kimelea ambacho kilikuwa ndani ya mwandishi wa habari anayeitwa Eddie Brock. Lakini kwenye Venom ya mwaka 2018, kwa wale ambao wameangalia movie hiyo, alionekana Cletus Kasady kwa uchache sana, na dhumuni la kuonekana mtu huyu lilikuwa ni mwendelezo wa Venom ambayo ndiyo hii iliyotoka mwaka 2021, na mtu huyu ndiyo anakuwa Carnage. Carnage ni kimelea kama Venom, lakini hiki kinasababisha mauaji ya kundi kubwa la viumbe. Unaweza kujiuliza Cletus Kasady alitoa wapi hii nguvu? Story iko hivi. Cletus Kasady alikuwa amehukumiwa kifo na akawa gerezani akisubiri hukumu yake. Wakati huo alikuwa hataki kuzungumza na mtu yeyote zaidi ya Eddie Brock. Siku moja mpenzi wake akakamatwa na polisi na kupelekwa eneo ambalo wanawekwa watoto wasiohitajika. Na hapa kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza. Na baadaye Mulligan ambaye ni askari aliwasiliana na Eddie Brock kumuomba azungumze na Cletus Kasady. Baada ya Eddie kumtembelea Kasady, Venom aligundua wapi alipozika watu wote aliowaua, ambapo Eddie akatoa taarifa kwa maaskari, kitu ambacho kilimchukiza sana Kasady. So wakati wa mazungumzo yao, Kasady aling'ata mkono wa Eddie Brock na kupata vimelea vya Venom ambavyo kwake vikawa Carnage. Na hii Carnage sasa ni kimelea hatari zaidi. Hii ni 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kutupata kupitia social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram kwa Nurdin_mohamedtz. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.